Bwana asifiwe. Karibuni katika ibada ya siku ya leo. Neno la kutuongoza ambalo litatuongoza katika ibada ya leo ni kutoka Wafalme wa Pili 7 kuanzia mstari wa 3. Basi walipokuwa hapo watu wane wenye ukoma kwenye lango la mji, wakasemezana, "Mbona tunakaa hapa hata tufe?" Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru sana kwa sababu ya wakati huo umetupea. Tunakushukuru kwa sababu umetupea nafasi hii ambalo ni kutukuza jina lako na kukuomba. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya mambo ambayo imetukuta na umetulinda na umeendelea kutulinda. Baba, tuongoze katika ibada hii, tukiendelea, uwe na wakati mwema, mwisho mwema, hata tukimaliza tusifu jina lako. Katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini, amen. Tutapata Kristo atatuongoza kwa nyimbo za sifa.
Your name. Ambia Bwana kwamba ungetaka utakase, ujitakase mbele zake, nenda mbele zake katika njia ya kujitakasa katika jina lake Yesu Kristo. We worship you, O King of glory, and we glorify your name in Jesus' name. Asante Bwana, asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa sababu ya siku ya leo. Asante pia ni kwa sababu umetuwezesha kuja katika ibada mara tena Jumapili nyingine katika jina lake Yesu Kristo. We worship you, O Lord, and we glorify your name. Ni wakati mwingine ambapo tungetaka kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini kabla hayayo ningetaka tusimame sote tukiwa kule nyumbani, ili tukaweze kukiri vile ambavyo tunaamini. Namwamini Mungu Baba mwenye enzi, muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, amekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu lililo moja, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kiama ya mwili na uzima wa milele. Amen. Na tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu Baba, ni asante kwa wema na fadhili zako. Asante asubuhi njema kwa sababu kweli umekuwa pamoja nasi. Bwana, ni asante kwa sababu uliturausha na ukatuleta katika nyumba yako ili tukaweze Bwana kuhudumu katika ibada hii kupitia mitandao. Ewe Bwana, asante ni kwa sababu ya wale ambao wanatutazama na hata kusikiza wakiwa nyumbani. Bwana, tuombe ya kwamba maombi haya yakaweza kufikia kila mmoja wao katika jina lake Yesu Kristo. Kuna huyo mama ambaye hajui chakula chake kitatoka wapi. Bwana, tuombe ya kwamba ukaweze kumshukuru, kumuinua ewe Bwana. Kuna huyo ambaye Bwana amelala ni kwa sababu ni mgonjwa. Tuombe ya kwamba ukanyoshe mkono wako wa rehema na kumgusa katika jina lake Yesu Kristo. Kuna yule ambaye amepoteza tumaini, ewe Bwana, tuombe ya kwamba ukaweze kumrejeshea tumaini katika jina lake Yesu Kristo. We worship you this morning and we glorify your name, O God. Asante Bwana ni kwa sababu kweli umekuwa pamoja nasi hata katika wakati huu wa janga hili Bwana. Bwana, hakuwa hujatuacha Mungu, umekuwa pamoja nasi, ukatuenenda mbele kama moto unaochoma, ukiondoa kitu chochote ambacho shetani ameweka mbele zetu, na hapo tumefika Mungu, tunasema wewe ni Ebeneza. Asante ni kwa sababu ya nchi yetu Bwana, twaleta viongozi wetu wote mbele zako, tukianza na rais wetu, tukienda kwa deputy president, bunge zetu zote mbili Bwana twazileta mbele zako, mahakama zetu Bwana twazileta mbele zako. Tuomba ya kwamba Bwana ukawaongoze na hata ile ministry ya afya, ewe Mungu ishiye milele, wanapoweka mikakati ili kujikinga na hili janga, tuomba ya kwamba Bwana wakaongozwe na Roho wako Mtakatifu, hata wakati huu wanapofikiria Mungu vile ambavyo tutafungua makanisa yetu, tuomba ya kwamba Bwana ukawaongoze na Roho wako Mtakatifu awe ndiye Bwana atakayeongoza, ndiposa yote ambao watakaofanya yawe yametiwa muhuri na wewe ewe Mungu, katika jina lake Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, tukumbuka kanisa letu, kanisa la Kristo katika duniani kote, mahali wote ambao Bwana wamekusanyika, ili Bwana wakaweza kupeperusha mahubiri, ewe Mungu ishiye milele. Omba ya kwamba ukawawezesha na mahubiri haya akawafikie wote ambao watakaosikiza, na neno hili likahauishe wengi, neno hili likabadilishe wengi, ewe Bwana, katika jina lake Yesu Kristo. Hasa kanisa la Presbyterian la Afrika Mashariki twalileta mbele zako ewe Mungu ishiye milele, kwamba Bwana uwe pamoja nasi, tukianza na moderator wetu wa General Assembly, tukienda katika presbyteries zetu, tukienda katika parokia zetu zote, tukienda katika congregation zetu, na hata katika district zetu, na hata katika familia zote, ewe Bwana, kuwa pamoja na wote wana Presbyterian mahali walipo Bwana. Bwana, maombi haya akawafikie, na hata parish yetu ya Ruai West Parish, twaomba ya kwamba Bwana washirika wetu mahali pote ambapo wako, maombi haya akaweze kuwafikia wewe Bwana. Kutana na mahitaji yao Mungu, wakati wote ambapo watapiga magoti na waliitie jina lako, ukawasikia ukiwa kule juu mbinguni na kukutana na mahitaji yao katika jina lake Yesu Kristo. Bwana, tunakushukuru na tunainua jina lako.
Ni asante Bwana kwa sababu umetupatia wiki nyingine ambayo tunaanza siku ya leo. Enenda mbele yetu katika wiki hii Bwana. Safari zote zetu na mapito yetu twaiweka mbele zako ewe Mungu, ya kwamba utatuwezesha, utatulinda, utatulinda na janga la COVID-19, utatulinda mabarabarani kote ewe Mungu uishiye milele, na utatulinda hata tukiwa manyumbani kwetu, katika jina lako Yesu Kristo. Watoto wetu wote wakiwa nyumbani na wakiendelea kusoma kupitia njia zote ambazo wanafikiwa na walimu wao, Bwana tuomba ya kwamba uwe pamoja nao katika jina lako Yesu Kristo. Na wakati huu Bwana, tunapoendelea na ibada yetu, tuwezeshe kuweza kutenda kadri na mapenzi yako, na tufikapo tamati tusisahau kukwambia ni asante, manake tumeomba haya yote katika jina lake Yesu Kristo aliyetufundisha tukiomba tuseme: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako, mapenzi yako Utupe leo riziki yetu, samehe makosa yetu.
Samehe kama vile nasi tunasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu, sasa na hata milele. Amen.
Asante sana, naendelea vizuri. Sasa tutasikia tukisomewa somo letu la siku ya leo kutoka Wafalme wa Pili 7 kuanzia 1 hadi.
Bwana asifiwe. Neno linatoka kwa kitabu cha Wafalme wa Pili mlango ni wa 7 kuanzia 1 hadi 10. Na tusome. Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shayiri kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akimtegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tutakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mji mnajaa, nasi tutakufa humo. Basi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipokuwa mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa jeshi amewaajili wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia Kungali giza giza bado. Wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. 8. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakazifisha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili, vile vile wakachukua vitu wakaenda wakazifisha. Ndipo wakaambiana, mambo haya tufanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza. Mkigoja hata kutakapopambazuka, madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. 10. Basi wakaenda wakawaita mabawabu wa mji, wakawaambia, tulifika kituo cha Washami, na tazama, hapana mtu yeyote huko, wala sauti ya mtu, ila farasi wamefungwa na punda wamefungwa, na hema zao kama walivyowaasha. Bwana abariki neno lake. Amen.
Asante kwa somo nzuri ambalo tumesomea vizuri. Tutamkaribisha mhubiri wetu kwa wimbo wa Tenzi 92. Wimbo wa ongozeni 92, na nataka kumjua Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunaliinua jina lako. Twaja mbele zako asubuhi njema tukitaka kuubaga mkate ambaye uko mbele yetu. Tunajua ya kwamba neno lako ni mkate ambaye Mfalme unashimbisha watu wengi. Twaomba kushimbishwa na wewe Bwana, twaomba kuongozwa na wewe Baba wa mbinguni. Walipo nyumbani, walipo njiani, tunaomba sisi wote tukiukula huu mkate Bwana, tukiugawana Baba, ukaweza kututia nguvu, ukaweza hata kusaidia mioyo yetu na hata kuweka nguvu katika maisha yetu. Baba wa mbinguni, tunakushukuru na tunaliinua jina lako. Amen. Praise God. Nashukuru Mungu kwa majina yangu naitwa Jacinta Wajao, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Amekuwa mwaminifu. Asubuhi njema ni kwa sababu ninajua ya kwamba bila yeye mimi ni kitu bure, bali nikimkaribisha katika moyo wangu ninajua ya kwamba ataenda pamoja nami. Bwana asifiwe. Neno la Bwana ambaye tumesomewa katika kitabu cha Wafalme wa Pili 7 na mstari wa kwanza mpaka wa 10. Na Bwana ananena na watu wanne ambaye walikuwa na ukoma. Hao watu wanne walikuwa katika mji wa Samaria, na ninajua ya kwamba wakiwa katika mji wa Samaria, mahali pale ukiwa na ukoma ulikuwa unawekwa nje ya mji. Bwana apewe sifa. Ninajua ya kwamba ukiwa nje ya mji ni kuonyesha ya kwamba wewe haupendeki. Na wakati walipelekwa nje ya mji hawakukaa mahali pale, bali walichukua hatua ya imani. Nasi kama Wakristo na wale ambaye wako nyumbani na wale ambaye wako katika barabarani wanaenda na magari, tukisikiza hili neno la Bwana litatia nguvu katika maisha yetu. Na wakati wowote ambaye tunaenda chini ama tunaonekana ya kwamba sisi si kitu ya dhamana na tunawekwa katika nje, Mungu tukichukua hatua ya imani huwa pamoja nasi. Biblia imetuambia ya kwamba wakati waliwekwa mahali pale, kwa sababu Samaria kulikuwa na njaa, hawakukaa mahali pale, bali walichukua hatua. Biblia inaniambia ya kwamba hao watu wanne ama wanaume wanne wa Samaria walikuwa na upendo ndani yao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hamuwezi enda pamoja mkiwa hamna upendo. Walikuwa na upendo ndani yao, na diposa wakati waliambiana na tuende, kwa sababu waliona ya kwamba wakikaa mahali pale watakufia mahali pale. Wakirudi kwao Samaria, huko njaa ndio ilikuwa mingi kabisa. Wakaona wakirudi huko watakufia huko, wakikaa mahali pale watakufia pale, na wakachukua hatua. Bwana asifiwe. Ukichukua hatua na uanze kuenda mbele, Mungu naye huingilia. Na Biblia inatuambia ya kwamba wakati waliambiana waende, na wakaona ya kwamba pale mbele kuna mahali kuna kamoshi ambaye inatokea. Na wakati walikuwa na huo umoja na wakaambiana sasa na tukaanze mwendo. Wakianza mwendo, Mungu naye akatia miguu zao gurumo kama la jeshi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ninajua ya kwamba wakati tunachukua hatua, Mungu naye huingilia mahali pale na anaweka gurumo katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Hata wakati kama huu ambaye kuna jangwa hili ambaye limetukumba, tunajua ya kwamba wakati tunachukua hatua, Mungu naye huingilia katika maisha yetu. Mungu naye huingilia katika biashara zetu. Ile jambo ambaye Mungu anataka ni tuchukue hatua. Bwana asifiwe. Tukichukua hatua, wewe ambaye uko nyumbani, unaposikia hili message, chukua hatua ya imani. Yale mambo ambayo unafikiria haiwezekani, mbele ya Mwenyezi Mungu inawezekana. Biblia inatuambia ya kwamba wale wanaume wakati walienda katika ule mji, na wakati Mungu aliweka miguu yao gurumo kama safarasi, wale wanajeshi walikuwa mahali pale, ni kuondoka waliondoka. Bwana asifiwe. Na wakawashiwa zile hema ambaye zilikuwa zimewekwa vitu mingi. Jambo moja inanifurahisha ni hili: wakati walienda mahali pale, Katika ile hema jeshi ambayo walikuwa walikaa chini wakakula na wakakunywa. Bwana asifiwe. Kwa sababu wao wenyewe ndio walikuwa na njaa, na mahali walitoka walikuwa wamekaa siku tatu, na mahali pale wakakaa siku tatu. Bwana asifiwe. Biblia inatuambia ya kwamba katika kitabu cha Esta 4 na mstari wa 16, wakati walikumbwa na janga na ikasemekana ya kwamba watamalizwa, walichukua hatua ya imani na wakaenda kwa maombi siku tatu. Bwana asifiwe. Na nikajua ya kwamba ili siku tatu ni namba mzuri ambayo ni ya Mwenyezi Mungu. Siku tatu ndio Danieli aliwekwa katika shimo la simba na kukaa mahali pale katika siku tatu, na kwa sababu alikaribisha Mungu katika maisha yake, Mungu akamshindania. Nasi unapofikiwa na huu ujumbe, jua ya kwamba siku tatu ni namba ya Mwenyezi Mungu. Enda katika mbele za Bwana, omba, omba na Mungu atakutendea jambo. Bwana asifiwe. Najua ya kwamba wakati hawa wanaume walichukua hatua, hata ingawa uko mahali pale nyumbani na unaonekana ni kama hauwezi, kwa sababu ninaona ule ukoma ambaye walikuwa wamegonjeka. Ukoma ni wa aina mingi. Unaweza kuwa na ukoma wa ugonjwa, unaweza kuwa na ukoma wa shida, unaweza kuwa na ukoma wa nyumba yako, unaweza kuwa na ukoma wa kila aina. Lakini najua ya kwamba unapokaribisha Mwenyezi Mungu ndani ya maisha yako, mambo yako itakuwa mzuri. Walifanya Samaria yote ikashiba. Bwana asifiwe. Samaria ambaye watu walikuwa na njaa mji mzima, lakini kupitia hao wanaume Samaria yote wakashiba. Bwana asifiwe. Unaweza ukajidharau, lakini nataka kukupatia huu ujumbe. Ukimkaribisha Mwenyezi Mungu ndani yako na uchukue hatua ya imani, unaweza fanya boma yenyu ikashibe yote. Unaweza fanya mji ambaye uko karibu na wewe, haijalishi wewe uko aje. Walitupa kwa sababu walikuwa na ukoma, lakini kupitia wao Samaria mzima ikawa inashiba. Bwana asifiwe. Labda unajionanga unajidharau, lakini Mungu hupitia kwa wale ambaye hawapendeki. Bwana asifiwe. Nilikuwa nafikiria vile Mungu huwa anakuja, na nikiangalia wakati kama huu tuko na hii janga, ninaona ya kwamba, hebu fikiria wale ambaye hawajiwezi, wale ambaye wanatangatanga katika mji wa Nairobi, wanakula wanakunywa, kwa sababu Mungu anapitia kwa mwingine ndiposa wale wakaweza kushiba. Bwana asifiwe. Hata ina uwezekano mpaka familia zao zinashiba juu yao. Bwana asifiwe. Na ni watu ambaye wanaonekana ni kama hawapendezi. Najua ya kwamba tukijiweka mbele za Mwenyezi Mungu na tuweke imani ndani yetu, Mungu atatenda makuu. Bwana asifiwe. Mungu atatutendea makuu. Walipo nyumbani, ninataka kuwahimiza ya kwamba ukiweka imani ndani yako, usijidharau vile ulivyo. Bwana asifiwe. Jione wewe ni kitu ya dhamana mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu, na ndiposa Mungu akutumie ukashibishe hata familia, hata wale ambaye wamekuzingira hapo, hata ukoo wenyu, hata wale ambaye hawajuani na Mwenyezi Mungu wakaweza kujuana na Mwenyezi Mungu kwa sababu yako. Na tuombe. Baba wetu wa mbinguni, tunakuinua, tunakushukuru. Tunajua ya kwamba Bwana, tunapoweka imani katika maisha yetu, wewe ni Mungu unaingilia hata wakati kama huu Bwana. Tunapoweka imani Bwana, tunajua ya kwamba haya yote ambaye iko katika ulimwengu mzima, Bwana Mungu wa majeshi, nguvu zako zitatushindania. Naomba Bwana ukatushindanie, ukatuonekanie Bwana Baba wa mbinguni, kama vile Jehova Mungu wa Israeli ulifanya mji wa Samaria Ukapata chakula juu ya hawa wanaume Bwana. Nasi Jehova tumechukua hatua ya imani Bwana. Walipo nyumbani wakachukue hatua ya imani, imani ambaye haina tashwishi. Mungu wetu naye ataingilia na atatenda makuu. Wacha tukaweze kutia imani ndani ya mioyo yetu, na ndiposa Mungu wetu ukatie miguu yetu ngurumo, na ndiposa tukaweze kuona utukufu wako na nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, twaomba na hata kuamini.
Basi asante, tunashukuru sana kwa sababu ya neno nzuri ambalo limetuweka nguvu na litatuongoza katika wiki hii yote. Tunashukuru sana kwa mnenaji wa neno. Wakati huu tumefika wakati mwingine, tunajua ya kwamba tuko manyumbani, tunaombea manyumbani. Tunajua ya kwamba Mungu ako pamoja nasi na anatusaidia kutoka nyanja nyingi. Maisha yetu tumemuona katika maisha yetu, na tumefika wakati mwingine wa kumwabudu kwa njia ya kutoa mali zetu, kutoa fungu la kumi na sadaka zetu. Katika runinga zetu tunaweza kuona namba ambazo ni za akaunti zinatembea. Kila kanisa akaunti yake iko pale, na wale ambao wanaweza kuweka kwa akaunti wanaweza kuweka, wale wanashindwa kuweka akaunti wanaweza kuleta kwa makanisani mwetu. Katika tithe boxes ziko, na makanisa yetu yanafunguliwa, haijafungwa Jumapili, unaweza kuingia pale na kuweka fungu lako la kumi pale, na Mungu atakubariki na atakubariki nyumba zetu, hata baraka zake tunaziona. Kwa hivyo tutaenda tuombee sadaka zetu ambazo tutazitoa. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru sana adhuhuri ya leo. Tunakushukuru kwa sababu ya mapenzi yako makuu. Tunakushukuru kwa sababu tumeona mkono wako. Umetuongoza katika hii janga ambalo linaendelea, na tunajua ya kwamba utatuondolea. Tunajua ya kwamba mwisho yake utaleta njia ya kutuondoa katika hii janga. Baba, kama kanisa ama kama kanisa washirika wa Ruai West, hatujasikia mmoja wetu amegonjeka. Nashukuru kwa hiyo sababu umetupenda, umetuongoza na umetufanya mapenzi makuu tumeyaona katikati yetu. Baba, tunashukuru kwa sababu ya kazi zile tumeendelea kufanya, wengine wanaendelea kufanya kazi zao na wengine wako nyumbani. Tunakushukuru sana kwa hayo. Baba, tunaomba kwa sababu ya sadaka ambazo fungu la kumi ambazo umetuambia kwamba tukileta katika nyumba yako Baba, utaendelea kutubariki, utafungua njia, utafungua madirisha ya mbinguni ili baraka zako ziweze kupatikana. Baba, tunamwagia baraka kutoka mbinguni, utuondolee hii janga na utubariki. Bariki nyumba zetu, bariki watoto wetu ambao wako nyumbani wakati huu. Baba, tunaona wako na mambo mengi, tubarikie na uwalinde. Na Baba, ubariki hata serikali iweze kuweka mikakati ya kufungua mashule. Tunaona shida mingi ya watoto ambazo ziko. Baba, tunaomba ya kwamba utuongoze katika hii jambo na utubariki. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Na najua mchungaji wetu
Walio kule manyumbani, nawakumbusha ya kwamba bado jina langu ni Mchungaji Patrick Magongo, nimeokoka, Yesu ni Bwana, na bado naendelea kuwaombea, na nataka kuamini ya kwamba nanyi pia mnaendelea kutuombea tunapoendelea kutafuta njia ya kuwafikia, na naamini ya kwamba hatujapoteza sana kwa kukaa.
Nyumbani. Bwana asifiwe. Na tunaamini ya kwamba kanisa tutafungua hivi karibuni. Bwana awabariki sana na watende mema. Muwe na wiki njema na mwenende mkamtumikie Bwana, na mnapofanya hivyo Bwana nawe nanyi. Bwana aangazie uso wake na awapatie amani. Amani ya Mungu ipitayo akili zote za binadamu iwe pamoja nanyi katika kumjua Mungu na kumpenda. Nazo baraka za Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ziandamane nanyi mnaposafiri wiki hii. Mapito yenu yote Bwana akaweze kuwalinda, akaweze kuwalinda na hata virusi vya korona. Bwana ya Mungu ipitayo akili zote za binadamu iwe pamoja nanyi mnapotangamana kule nyumbani. Baraka za Mungu zipitayo akili zote za binadamu ziwe pamoja mnapofanya kazi yenu. Bwana akabariki kazi yenu ya mikono yenu katika jina la Mungu Baba.